Mtu mwenye akili angalau darasa la pili huambiwa akasikia na ufanya research ya kile anachoambiwa ili aelewe zaidi, ili awe huru. Ndugu yangu, sio kazi ndogo. Mimi niliwahi kukimbiwa na mwanamke, na mke hasa, so mwanamke kwa wana hawara, mke, kwa sababu nilikuwa nalala masaa mawili matatu, muda mwingi na kwenye kompyuta kutafuta jambo hili. Nafanya kazi kwa kina. Mtu anasema T.R.Msigwa hana muda wa kukaa, muda wote yuko kazini. Na kama leo tokea alfajiri nimesimama nakaa saa 5:40 ndo nakaa chini. Unajua Waislamu wanasali saa ngapi? Mimi Muislamu nasali saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri nimekaa saa 6 kasoro dakika 20 nafikiri. Na nimekaa nikaanza kurekodi nusu, na nimetoka hapo nikaanza kuwahudumia watu niliowakuta kuanzia saa 8 hadi sasa hivi ndio napumzika na sijanywa hata kahawa, naambiwa muda wa kurekodi umefika. Naanza kurekodi. Kwa hiyo muda wangu ni mwingi sana kufanya kazi kuliko muda mfupi wa kupumzika. Kwa hiyo siwezi nikawa najibu upuuzi kila siku. Niliulizwa swali na nikauliza swali. Niliwauliza walioenda shule kuliko wengine. Nikasema kipimo hichi, na bahati nzuri hata sera zao hazikubali kumwambia mtu ni positive kwenye kipimo hicho mpaka uende ukathibitishe kwenye kipimo kingine. Swali langu lilikuwa hivi. Zamani Dar es Salaam kulikuwa kuna mtabiri mmoja maarufu sana, Mungu amweke mahala panapostahiki, akisema wewe una nyota ya nge, wewe una nyota ya mshale. Elimu hizi mimi nimezisoma sana, tena nazijua kuliko ninavyojua kunywa maji. Nimesoma kwa watu waliobobea taaluma. Nikauliza swali, unaweza ukatuthibitishia nge yuko vipi kwenye mwili wako? Huo ni mfano, lakini twende kwenye uasilia. Kipimo hichi alichotengeneza anasema kinapima kaswende, kinapima gono, kinapima infection yoyote. Ndio maandishi aliyoandika. So Msigwa hajatengeneza kipimo HIV. Swali langu ni moja, kinachothibitisha hii ni kaswende ni ipi? Hii ni gono ni ipi? Hii ni HIV ni ipi? Ikitokea mistari mitatu,